Kipindi hiki kinaletwa kwako na EQUIP Tanzania kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi kwa msaada wa watu wa Uingereza.
Soma nami, tusome pamoja, ndio mpango mzima. Soma nami, tusome pamoja, ndio mpango mzima.
Napenda Simba, shabiki wa damu, terulilule. Nasema tena Simba, shabiki wa damu, terulilule.
Hey, wewe si umerudi sasa hivi eh?
Nini?
Sasa unaenda wapi tena mzee Mkichui?
Mm.
Saa 4 hii ya usiku jamani.
Mm-mm. Eh, mimi nirudi kuja kubadilisha shati wewe.
Eh,
Wewe si unaona shati hili?
unanishtua bwana eh.
Tulia, pika mandazi yako ukalale wewe.
Unanistua bwana eh.
Usikia nini?
Nenda bwana usinipigie makelele mie.
Leo mnyama mani hiyo anaenda kuua mtu, leo ni 3-0.
Nenda bwana eh, mimi unanipigia mikelele eh, mpira gani?
Nenda kupiga makelele, makelele najua.
Mpaka usiku wa manane. Mpaka watoto wenu sasa wanawasahau sura zenu.
Makelele.
Maana mnaondoka asubuhi hawajaamka.
Manini?
Mkirudi ndio ho wameshalala. La.
Kwa kitu gani tena sasa mimi nikiondoka sasa hivi?
Bwana ndaga huko.
Mpira unaofuata mwingine huko ndio ole wako sasa nilikute mlango umefungwa.
Kwa hiyo tulale mlango wazi.
Ah, sasa utafungaje mlango kabla jembe hajaingia?
Nenda bwana we.
Acha masiara kabisa.
Bwana ondoka bwana, utaniacha niunguze maandazi yangu bure hapa.
Naongoza mandazi kitu gani?
Nenda bwana.
Mandazi yote wananywa chai tu.
Nendaga huko.
Tusome pamoja, ndio mpango mzima. Soma nami, tusome pamoja, ndio mpango mzima.
Akuzangele ngalaze mama ukaleli mbozi. Kuzangele ngalaze mama ukaleli.
Mama Chamlomo. Mwenzangu pika huo bwabwa tule wote.
Yaani umenishtua ndugu yangu, maana mawazo yalikuwa mbali sana.
Mbali wapi?
Ndugu yangu we.
Habari za jioni mwana.
Nzuri tu shoga yangu. Haya, karibu ndugu yangu. Haya, vipi tena saizi wapi?
Asa. Niende wapi ndugu yangu? Nimeona nije angalau hapa kwako, maana pale kwangu si unajua tena palivyo karibu na banda la mpira.
Hey.
Basi nakwambia kelele, nakwambia mwanzo mwisho.
Habari ya mpira. Hey.
Yaani hapa mpaka kichwa kinauma nakwambia.
Yaani
Mama, naomba kwanza maji ya kunywa.
hey, haya, we Fujo.
Na
Haya, hebu lete maji ya kunywa.
He, Fujo kumbe yupo.
kama somoe.
Maraba mwanangu, endelea tu kujisomea, endelea mwanangu.
Haya ndugu yangu, maji haya hapa.
Asante kwa kweli. Yaani mama Chamlomo, nimefurahi sana kumuona Fujo akijisomea.
Wacha. Mimi mwenyewe nashukuru wanangu siku hizi wanasoma hatari.
Vizuri sana. Chamlomo yuko wapi? Mbona sijamuona?
Oh, Chamlomo kaondoka hapa sasa hivi, amempitia Shundu hapo kwao. Alafu wanakuja huko huko kwako kujisomea na huyo Somoe.
Aha. Basi ndio maana kwamba nimemuona Somoe pale anaandaa mkeka na madaftari yake.
Ndio kaniambia kabisa.
Fujo, leo unasoma nini mwanangu?
Hesabu mama.
Haya mwanangu, endelea eh. Mwenzangu mama Chamlomo, kwa juhudi hizi watoto wetu muhula huu, matokeo yatakuwa mazuri kwa kweli.
Mwenzangu. Yaani mimi nimefurahi wewe. Na Somoe ajiandae ujue tena ajipange, usishangae Fujo akawa kwanza darasani.
Na kweli mwenzangu. Hebu ngoja nikaone hesabu anazosoma kwanza.
Yaani nakwambia anasoma hatari mwanangu. Vipi?
Makubwa roho yangu. Mama!
Ni
We mama Chamlomo, njoo njoo njoo.
Mungu wangu.
We Fujo, hesabu za wapi hizi we mtoto?
Ni.
Mama nisamehe.
Ha!
Jamani.
Fujo, nini hiki?
Nini hiki? Ona jamani, eti kaandika sijui De Gea, Adela, Jonas, jamani huyu mtoto, Valencia, Lukaku na Pogba.
Jamani. Ha.
Mimi hata sielewi hesabu za wapi hizi?
Hey. Jamani, yaani kumbe muda wote unaandika ujinga we mtoto wewe. Yaani mimi najua unasoma kumbe unafanya upuuzi namna hii jamani. Ha. Hey.
Mama, hii ni safu ya kikosi cha mauaji cha Man U.
Yaani Mungu wangu toba.
Ya Rabbi moyo wangu mama, we mtoto.
Yaani mimi najua unasoma unaandika mauaji sijui nini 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 huko sijui United sijui nini. Wewe nani kakwambia wewe mjinga kiasi hichi?
Aliondokea chanjaga, kajenga nyumba kaka, mwanangu mwafujo. Ha, si mazuri haya japo nacheka. Mama cha mlomo, mama cha mlomo, mama cha mlomo amka. Fujo akaendelea hivyo, anajitengenezea kikosi cha maangamizi ya elimu na maisha yake.
Mzazi ukisoma na mwanao unamwongezea mtoto wako uelewa. Mzazi fuatilia mahudhurio ya mtoto shuleni, akiwa shuleni. Mzazi mpe mtoto wako muda wa kupumzika. Mazingira yasiyo salama huathiri usomaji wa mtoto. Yeah. Mzazi usimshirikishe mtoto katika biashara.